Dokta, tueleze namna ambavyo alikuwa akitoa huduma kwenye usiku wa Vitasa hapa leo. Tulishuhudia namna ambavyo alitoa huduma kwanza kwa Batuli Yasin alipopata majeraha kichwani, lakini wakaja mabondia wengine. Imekuwa siku gani au siku ya namna gani kwa?
Ya, kwa sababu kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamisheni za kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Ni changamoto ya michezo. Nitasema ngumu, lakini ndo michezo yetu ilivyokuwa. Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika pambano kama hili la ngumi.
Ilikuja mwishoni Mfaume dhidi ya Idi Pialali. Ilikuwa pambano ya kusubiriwa kwa hamu sana. Hebu tuweke wazi nini ambacho kimemkuta Idi Pialali?
Okay, najua nimeona lawama nyingi sana kwa Idi Pialali kwa sababu wenyewe ni watazamaji hawajui wanachokiona. Mimi daktari na mfesi mgonjwa nafahamu. Na wamelalamika ya kuwa nilikuwa na vifaa duni na nini, kwa sababu mimi naona wound ina size gani. Kwa sababu kama ni superficial wound nitaiacha, na kama ni deep wound, lakini ile ni deep wound kuna vessels zimekati, ni cutting ya vessels. Kwa hiyo hata nikifanya style yoyote ambazo naijua mimi kama daktari, nimeweka dawa zinazostahili lakini imeshindikana. Kwa hiyo wasitoe lawama kwa sababu ya kusema eti nimesimamisha pambano vifaa duni, hapana. Mimi naangalia severity ya wound ikoje, iko deep, superficial au kuna vein yoyote au imekatika au kuna vein zimekatika au kuna vessels zimekatika, lazima niangalie nifahamu hilo. Lakini mimi nimeangalia ukubwa wa kidonda, nimejua madhara yake yako wapi, ndio maana nikasimamisha pambano. Lakini ninafahamu wasiongee kwa sababu ninafahamu hii pambano limeendelewa muda mrefu, watu walikuwa na hamnalo. Binafsi mimi daktari nilikuwa na hamnalo, wametumia gharama kubwa sana, lakini siwezi kulistopisha kwa sababu nalistopisha. Kuna maisha baada ya ngumi. Ningeendelea kuliacha lile pambano pale kwa sababu alikuwa na severe bleeding. Ile bleeding yake ingekuja ingefika paka, ingeendelea paka kwenye macho, sababu ilikuwa cutting kubwa, ingefika mpaka kwenye macho. End of the day mgonjwa angekuja angefaint, tungesababisha madhara makubwa zaidi ya hapo tulivyokuwa nayo.
Gani ambacho pengine kilikuwa kikisitisha kwamba haukutoa maamuzi ya haraka pale pale?
Maamuzi ya haraka sikutoa kwa sababu mimi nilishagundua tatizo liko wapi. Lakini kuna sheria za mikanda ya ngumi duniani. Kila mkanda una sheria zake. Kwa hiyo niliachia commission ya ngumi za kulipwa Tanzania wafuatilie sheria inasemaje, warudie kwenye matangazo ya Azam TV yanaonaje, kwa sababu kuna picha ambazo zinarudia. Kama wamegundua kuna tatizo gani, end of the day wamekuja kutuambia ya kuwa wametoa maamuzi. Kwa mimi sisimamishi pambano. Katika mchezo wa ngumi kuna watu watatu. Yes, mimi natoa ushauri. Wasimamishaji pambano ni watu watatu: kocha, refa na bondia mwenyewe. Kwa hiyo mimi kazi yangu kutoa ushauri, wasimamizi ni wengine. Yaani wakataji pambano ni wengine kabisa. Yes.
Hii sheikh kutokea kwenye harakati zako za kutibu mabondia?
Yes, imetokea pambano hili mara ya pili kwa Suleiman Kidunda na Katompa kutoka Kongo. Kwenye raundi ya kwanza tu waligongana vichwa. Baada ya kugongana vichwa, lakini Suleiman Kidunda alipata deep wound ambayo ilishindikana, alikuwa na severe bleeding tena, ikabidi nilistopishe. Kwa hiyo watu wasivyoelewa wanaweza kusema kuwa kwa sababu daktari anasimamisha, damu zikitoka anaweza end of the day side effect yake anaweza kufaint, akapoteza damu nyingi, akapata dizziness. Kuna sababu nyingi, yani kuna side effect kubwa ambayo inaweza kutokea kwa sababu unaweza kustopisha kitu kabla halijatokea tatizo kubwa. Kwa hiyo wakae wakijua nimefanya hivi kwa professional, sijafanya kwa sababu najifurahisha nafsi yangu mimi, nimefanya kutokana na rules zetu za daktari zinasema nini, ndio maana nikafanya kitu kilichoamua. Kwa hiyo huwa sitoi tu kichwani naamua. Sio kama kuna vifaa duni, hapana. Sio kama nachukua maamuzi kwa kujifurahisha, hapana. Lakini naangalia madhara yatatokeaje mbele. Kuna ngumi au kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo naangalia, nimesoma na anatomy and physiology naijua vizuri, side effect naijua na kila kitu nakifahamu. Kwa hiyo wawe clear, hakuna vifaa vyote viko sawa, ila naangalia madhara ya bondia. That's all.
Shukran madam.
Asante sana, nashukuru sana.